E bwana, habari ya leo. Leo nina kisa cha simulizi yetu mpya ya huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuchimba madini Msumbiji. E bwana, tusisahau kwenda YouTube kumalizia stori yetu. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anafanya ishu ya kuchimba madini, ndio biashara zake. Anasema baada ya kipindi cha muda mrefu akaamua sasa kwenda nyumbani kwao Bukoba kwa ajili ya kutafuta mchumba, kwa sababu anasema alikuwa wakati mwingine akienda kwenye biashara zake za kuchimba madini huko anakaa miezi miwili, miezi mitatu. Kuna kipindi alikuwa amepanga Mabibo, siku anarudi anakuta chumba kimevunjwa. Kwa hiyo baada ya kutoka Mabibo kuhamia Kigamboni, na ndipo alipopata wazo la kwenda kijijini kwao Bukoba kutafuta mwanamke, kutafuta mchumba kwa ajili ya kufanya naye maisha. Kweli akafanikiwa kwenda mpaka Bukoba na Mungu akamjalia akabahatika kupata mchumba na wakatoka Bukoba mpaka Dar es Salaam, mitaa ya Kigamboni. Na jamaa anasema nilikaa nyumbani ndani ya miezi kama minne kwa sababu mke wangu alikuwa bado ni mgeni wa jiji, kwa hiyo nilikuwa naishi naye namuelekeza baadhi ya vitu. Na baada ya miezi minne kupita, nikaamua sasa kuendelea na biashara zangu rasmi. Kweli nilikuwa nachimba madini huko Msumbiji, naweza nikaenda nikakaa miezi mitatu narudi nyumbani, lakini anasema pamoja na yote nilikuwa nimefight na nikaamua kufungua duka la chakula mitaa pale pale Kigamboni, ili mke wangu awe anakaa kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo. Hata kama itatokea emergency, sijatuma hela muda mrefu, basi zile hela ambazo anapata, zile faida za kwenye duka zitamsaidia kwa ajili ya kuendesha matumizi yake madogo madogo. Jamaa anasema nimefanya kazi kila baada ya miezi mitatu narudi nyumbani. Siku moja nilikuwa nimerudi nyumbani, kuna mtu ambaye alikuwa amenifuata na kuniambia, "E bwana, sijui historia yako na huyu mwanamke mmetokea wapi, lakini huyu mwanamke huwa kuna jamaa ambaye anakuja kwenye hii nyumba na kwenye hiki chumba huwa anaingia mpaka ndani, wanafanya mambo yao, wanacheka, wanapiga stori." Na kwa mujibu wa maelezo huyu mwanamke anasema yule jamaa ni mpenzi wake au ni mume wake mtarajiwa. Sasa huwa anajiuliza kwa sababu hata wewe pia huwa nakuona unakuja kila baada ya miezi mitatu. Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba labda kama wewe upo na yule mwanamke kwa sababu ya kutaka kufanya naye maisha, basi kaa ukijua huyu mwanamke ana mtu wake, na akasema wanatarajia kufunga ndoa. Jamaa akawa ameshtuka baada ya kuambiwa hayo maneno, lakini anasema yeye ni mtu ambaye alikuwa anajiona kama baharia, akawa anapotezea, anaendelea na mishemishe zake. Anasema siku moja sasa, baada ya kwenda huko kwenye madini yake huko Msumbiji, anasema kulikuwa kumetokea mambo mazito sana, hali ilikuwa ngumu, uchimbaji wenyewe ulikuwa ni mgumu, akawa amekaa zaidi ya miezi 9. Anasema lakini nilikuwa nawasiliana na mtu wangu na nilikuwa kila mwezi nimemtumia pesa ndogo ni 210,000, na nawasiliana naye, tunaongea WhatsApp, tunacheka, ananiambia biashara inaendelea vizuri, nimekumisi, nimekumisi pia. Kwa hiyo alikuwa hana wasiwasi, lakini alikuwa akimwambia mke wangu, napambana, natafuta, nataka siku nikirudi basi nifanikishe hata kununua kiwanja, tujenge hata chumba na sebule kwa ajili ya kuanza maisha yetu, na tuwe na sisi na sehemu yetu ya kuegesha ubavu wa miili yetu. Basi jamaa anasema baada ya miezi 9 kupita, jamaa akarudi Tanzania, na baada ya kurudi Bongo moja kwa moja mpaka Kigamboni. Kiukweli anasema kitu ambacho alikuwa amekutana nacho, anafika kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amepanga, alikuwa na wapangaji watatu, na wapangaji wengine wote walikuwa ni wapangaji ambao ni mabachi, yani kwamba watu wa kutoka wa kurudi, hawana muda maalum ambao wanarudi nyumbani. Sasa jamaa anasema baada ya kufika kwenye kile chumba anachoishi yeye, akaona nje kuna viatu vya kiume. Anasema kiukweli kulikuwa kuna kiatu ambacho kimenyooka sana, yani kimepigwa dawa. Lakini jamaa anasema nikawa sijashtuka na nikagonga mlango. Baada ya kugonga mlango kuingia mpaka ndani, kwanza mlango kabla hujafunguliwa nikisikia sauti ya kiume ikisema, wewe ni nani ambaye unakuja kugonga mlango kwenye vyumba vya watu? Watu tumetulia, tumepumzika, unaanza kutusumbua. Au ni wewe tena ambaye unapita kwa ajili ya kuchukua pesa zako ndogo ndogo? Kwa sababu dada inaonekana kuna muha alikuwa amemkopesha baadhi ya viatu, kwa hiyo huwa alikuwa akipita kwa ajili ya kufata pesa yake ya viatu. Lakini jamaa hakujibu chochote. Sasa ndani, baada ya kuona huyu mtu anayegonga mlango aongee chochote wala kuzungumza, akaamua kufungua yule jamaa na kumwona mshikaji akiwa amesimama mlangoni na kumuuliza, wewe ni nani na umefuata nini hapa nyumbani? Jamaa akawa hajaongea chochote, anasema kiukweli nilikuwa nimempush yule jamaa na kuingia mpaka ndani, na mwanamke baada ya kuniona akawa ameshtuka na kuanza kutetemeka kiasi cha kwamba yule jamaa akaanza kumuuliza, vipi mpenzi wangu, mbona umemwona huyu jamaa unaanza kushtuka na kutetemeka, unaogopa, shida nini mke wangu? Au huyu naye anakudai pesa yake? Mwanamke kimya, akiwa ajui ni kipi cha kusema, na jamaa akamwambia yule mshikaji, Wewe ni nani? Na jamaa anasema akawa amemjibu na kumwambia mimi ni mpenzi wake na huyu mimi ni mpenzi wa huyu mwanamke na mimi ni mume wake mtarajiwa ambaye tuna mipango ya kuoana. Pia mimi hiki chumba nakilipia kodi na mimi hapa ni nyumbani kwangu. Jamaa anasema kiukweli nilikuwa nimesikitika na kuumia na kumwambia mshikaji, je, huyu mwanamke amewahi kukwambia kama kuna mtu ambaye anaishi naye? Jamaa akasema hapana, huyu mwanamke haishi na mtu yoyote, mimi ndiye ambaye naishi naye na mimi ndiye mpenzi wake. Na jamaa baada ya mshikaji kuongea hivyo akamgeukia mwanamke na kumwambia, je, mimi ni nani na huyu ni nani? Anasema mwanamke alivuta pumzi kama dakika 5 azungumze chochote. Jamaa ikabidi aongee kwa ukali na mwanamke akujibu chochote zaidi ya kumwambia mshikaji, naomba unisamee mpenzi wangu, naomba unisamee mume wangu. Sasa huyu jamaa mwingine akawa anashtuka baada ya kumwona mwanamke anamuomba msamaha mwamba na kumwambia naomba unisamee. Sasa jamaa naye akaanza kupaniki na kujajua na kumuuliza yule mwanamke, huyu ni nani na mbona uliniambia huna mtu na uishi na mtu yoyote? Lakini mwanamke akawa amjibu chochote na kuomba msamaha kwa huyu ambaye alikuwa ni mume wake. Na jamaa baada ya kuona hivyo sasa anasema kitu cha ajabu ni kwamba nilimkuta mpenzi wangu ana mimba na ile mimba ilikuwa ina miezi 5 kwa mujibu anaodai yeye, lakini moja kwa moja tayari nilijua kabisa huyu jamaa huenda mahusiano yake ameanza nao muda mrefu. Na baada ya kumhoji mshikaji, jamaa akawa anazungumza anasema huyu ni mpenzi wangu pia ni mtu wangu na huyu ana mimba. Anasema nilikuwa nimeshtuka kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama mtu wangu ana mimba. Jamaa akawa amefunguka mengi na kusema huyu mimi ni mpenzi wangu, nalipa kodi na mhudumia kwa kila kitu, na hata duka likishuka mimi naongeza mtaji wa biashara yake. Kwa hiyo mimi wewe sikujui na sikutambui wewe ni nani. Pia huyu ana mimba na hii mimba ni ya kwangu mimi, kwa hiyo wewe sijui umetokea wapi. Lakini jamaa akamwambia okay, kwa kuwa mimi sitaki kuzungumza sana, ngoja mwanamke akutambulishe mimi ni nani. Mwanamke akaanza kumwambia mshikaji kwamba huyu ni mume wangu, nilikudanganya, huyu mimi amenitoa nyumbani Bukoba, nimekuja mpaka huku, yote ni kwa sababu ya huyu. Na jamaa naye akaanza kupaniki, na mwisho wa siku jamaa anasema nilichoamua kukifanya ni kumchukua yule mwanamke na kumkabidhi kwa jamaa na kumwambia mshikaji na kuomba utoke kwenye chumba changu. Baada ya jamaa kuwa kugoma kwa hasira, nikawa nimetoa kisu na kumwambia mshikaji naomba uondoke kabla sitakufanya kitu chochote kibaya. Na jamaa baada ya kuona nimetoa kisu akaamua kutoka nje na kukimbia, na mwanamke naye nikamwambia nenda kwa huyo mwanaume wako ambaye unajua yeye ndiye anayekuridhisha na kuhudumia vizuri, labda mimi sijakidhi mahitaji ambao labda yeye anakuridhisha zaidi ya mimi, kwa hiyo nakuomba uondoke. Mwanamke alikuwa analia analia, na mwisho wa siku nikaamua kumpiga vibao na mwanamke akatoka nje akiwa amekaa ajui afanye nini. Baada ya kutoka nje nikakuta kuna watu ambao wamekaa wakaanza kuzungumza na kunong'ona minong'ono mikubwa na kusema kwamba huyu mwanamke kumbe alikuwa anamuingiza huyu mwanaume ndani wakati ana mtu wake ambaye ni mume wake. Kwa hiyo watu baada ya kuzungumza maneno mengi, kuna baadhi ambao walikuwa wananiomba msamaha na kuna baadhi ya mtu akanishauri akuniambia kwamba wewe huyu unajulikana nyumbani kwao na wewe ulimtoa nyumbani kwao, kwa hiyo usimfukuze, mrudishe ndani, lakini fanya mpango umrudishe nyumbani kwa wazazi wake. E bwana, jamaa akafanya prosesi na moja kwa moja akawa ameenda mpaka Bukoba na kumrudisha yule mwanamke kwa wazazi wake na kurudi Bongo na kuendelea na maisha yake. Anasema kiukweli kuna wakati tunaogopa sasa kufungia wanawake ndani kutokana na kazi zetu. Kuna muda mtu unahangaika, unapambana, unakosokoswa kuangukiwa na vifusi, unajua mimi napambana kwa sababu ya mtu wangu, lakini mwisho wa siku kumbe na yeye anaanzisha mahusiano mengine pasipo kuwa na labda ana shida ya aina yoyote. Na jamaa anamaliza simulizi yake anasema, jamani, kweli Mungu atujalie kupata wanawake waliokuwa waaminifu na ambao watakuwa wanashikamana na sisi kwenye kila changamoto ya maisha tunayoipitia. Shukrani sana, asante kwa kufuatilia simulizi yangu na kukubali.